Ni kawaida ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanapokuwa na jambo lao kuhakikisha kila mwenye mapenzi, kila mwenye mwamko, kila ambaye anacho cha kuchangia anakuwepo kuhakikisha kwamba wanafanya vema. Haya ni mashindano ya kimataifa, na leo wacha nikupe surprise. Mmesikia mengi, mmeona mengi, lakini kumbuka kitu kimoja tu, Mohamed Dewji ni Simba na ataendelea kubakia Simba na ataendelea kuwasaidia Simba. Na tumepata exclusive interview moja kwa moja kupitia Azam TV sasa hivi, tukiwa na Mo ambaye amekuja kuwatembelea. Ukumbuke kile alichokifanya chairman huyu mstaafu wa timu ya Simba. Kwanza shukrani sana kwa exclusive interview hii.
Asante sana, nawashukuru sana Azam TV, mnafanya kazi kubwa, hongereni sana.
Asante sana. Wengi wangependa kufahamu Mo leo hii nini kambini? Nini kimempeleka kambini katika muda huu? Alikuwa na nini na wachezaji?
Sasa unajua tumetoka mbali kuwekeza bilioni 20, lakini kabla sijawekeza bilioni 20 nilishatumia bilioni 25. Alafu baadaye nimekuja kuwekeza bilioni 20, nimekuwa 85. Sasa leo hii mtu anakuja na maneno kwamba Mo hayuko na Simba, kitu haieleweki. Tushavua nguo lazima tuoge. Kwa hivyo jambo ambalo limenileta hapa ni mapenzi yangu ya club ambaye nimeipenda tangu nilikuwa mtoto mdogo. Nimekuja nimekutana na wachezaji na viongozi kuwapa hamasa kwamba sawa, tumehudhunika. Unajua kwa nini sasa hivi Simba imekuwa ni top 10 clubs Africa na tuna compete kwenye Champions League. Mwaka huu bahati mbaya tumeteleza na sasa tuko kwenye Confederation, lakini lazima tujipange. This is a serious competition, lakini huku pia bado tuna kazi ngumu kwenye ligi. Kwa hivyo unajua lazima tu consolidate, unajua, na tuwe na malengo makubwa.
Mohamed, tunafahamu kwamba pamoja na uwekezaji ambao umeuweka bado umekuwa ukitoa pesa nyingi kwenye usajili ambazo hazipo katika mahesabu hayo, na umekuwa ukifanya mengi sana nyuma ya pazia. Lakini moja ya jambo ambalo umelifanya ni kile ambacho uliunganika na wenzako katika kuhakikisha kwamba kuna ligi nyingine nje ya Champions League ambayo itachezwa. Tumeona uwakilishi wa CEO wa Simba Barbara katika mkutano ule. Unajisikiaje kuwa initiator na kile ambacho kimeweza kuongezeka katika hilo?
Unajua ukweli kwanza, kuwekeza ndani ya Simba ukweli ni hasara. Bado tuna fight sana kuifikisha Simba kwenye budget ili iweze kujiendesha yenyewe. Hatujafika hapo. Na mpaka hapo miaka 4 nimekuwa kiongozi. Leo hii sina mamlaka yoyote, lakini niko pamoja sana kwa namna moja au nyingine na viongozi na mwenyekiti Try Again na bodi nzima na washabiki na nitaendelea kuwasaidia, lakini lazima tufike kwenye maeneo wapi tuweze ku break even kwenye budget, lakini pia tuwe na budget kubwa kuweza kushindana na club kama za Al Ahly. Unajua Simba sasa hivi imekuwa ni club kubwa 10, lakini bado lazima kila mwaka tukua tunaingia kwenye quarter finals, semi-finals ya Champions League, Confederation Cup. Kwa tujipange sana, la kwanza. Lakini la pili, swali lako la ile Super Cup. Super Cup bado mimi sina taarifa nayo. Najua viongozi wakubwa wa Simba, mwenyekiti pamoja na mtendaji mkuu walienda Misri na wamefanya mikutano, sijapata feedback yoyote. Kwa nini sasa hivi focus yetu ni ya Simba? Lakini kikubwa zaidi, mimi naamini sana kwamba Simba imepata mafanikio si kwa ajili ya Mohamed au si kwa ajili ya vitu vingine. Tumepata mafanikio kutokana na washabiki, na mimi naamini tuna mechi ngumu ambayo this weekend, na nikiamini kwamba CAF wameturuhusu watu 35,000, na nikiamini kwamba watu 35,000 wana Simba wakijitokeza, basi hiyo Mungu atujalie hiyo point 3 tutapata. Kwa hivyo kwa heshima kubwa na taadhima, mimi nitakuwepo uwanja wa Mkapa Na nawaomba sana kwa heshima kubwa na taadhima washabiki, kwa nini bila nyinyi washabiki hakuna Simba, bila nyinyi hakuna Mo, hakuna mtu yoyote. Mkijitokeza tunasonga mbele. Asanteni sana.
Last word Mo, najua utakuwa umekwenda, lakini bado fans wanaoangalia Azam TV watasema Mo amegusa nini kwa washabiki wake. Wewe ulikuwa ni mmoja wa watu ambao walitokwa na machozi wakati Stella wanatunyang'anya tonge hapa Tanzania, lakini ASEC kutoka kule kule Cote d'Ivoire wanakuja. Nini ambacho umekiongeza? Wewe ni bingwa wa kutengeneza motivation na kuwajenga wachezaji. Nini umeongea nacho Mo?
Unajua nimewapa motisha la kwanza, lakini la pili, unajua tuone historia ya Simba. Historia ya Simba kwenye miaka 4 tumefika kwenye hii group level na kufika quarter finals. Hii ni historia. Yani this group of players wataingia kwenye historia ya Tanzania na ya Simba. Kitu ambacho tunataka hii mambo ya group na quarter finals, tunataka tusonge mbele zaidi. We want to be winners. Hapo ndipo siku nitasema kwamba basi na mimi nipumzike Simba. Tushinde Champions League, tushinde Confederation Cup. Asanteni sana.
Shukrani sana Mo, asante sana.
Asante sana.
Naam, kiingilio vipi? Tutaenda kwenye kiingilio vile vile au kutakuwa kuna motivation nyingine?
Hapana, motivation nimesikia kwamba viingilio ni 5,000, lakini sisi tutapunguza. Wachie iwe 3,000, wana Simba tujaze uwanja. Kwa nini nyinyi ndio mtafanyikisha mazuri ya Simba na kutufanyikisha sisi tushinde. Asanteni sana.
Naam, tumeweza kumsikia alikuwa chairman wa Simba lakini ni fan number 1 wa timu ya Simba Mohamed Dewji Mo akizungumza. Uelekeo unaonekana. Unajua wakati mwingine unaweza ukaangalia kitambaa cha suti mpaka kiatu ni bei gani, na hii inakuridhisha kuonyesha kwamba pesa inayowekezwa sio ndogo, na hii inakufanya wewe mshabiki wa Simba ulioko hapo nyumbani kuweza kuja uwanjani kwa maana moja tu kwamba umepunguziwa kiingilio, lakini Mo Mohamed Dewji kama mshabiki namba moja atakuwepo, akitoka gym atakuwa uwanjani. Shukrani sana Mo.
Asante sana. Nashukuru sana.
Nashukuru sana. Asante sana. Naam, watazamaji wa Azam TV, bila shaka umeweza kuyaona na hii ndio hali halisi ambayo inatokea hapa. Namuona mwenyekiti Salim Try Again akiwa na aliyekuwa mwenyekiti wa Simba Mohamed Dewji, wakiwa sasa wanaongozana, yeye akiwa anaondoka lakini timu ikiwa inaenda mazoezini. Lakini hii ndio hali halisi ambayo imeweza kujitokeza. Umeweza kusikia katika mahojiano haya yale ambayo yameweza kujitokeza kuelekea mchezo huu ambao utapigwa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Training session ikiwa inaendelea vizuri, na hapa unaweza ukaona pia kocha wa Simba Pablo akiwa anaingia tayari kabisa kuongoza kikosi cha timu hiyo kwenda katika mazoezi kwa siku ya leo. Na wengine wanaweza kaona Erasto Nyoni, unaweza kumuona pale amekaa tayari kabisa kupiga makelele ya kuondoka. Lakini ni uzuri ambao tumekuwa nao, lakini nadhani pia si haba tukasikia japo neno moja tu kutoka kwa chairman Salim Try Again, hasa kuhusiana na ujio wa aliyekuwa mwenyekiti Mohamed Dewji na yale ambayo Simba sasa wameyapanga kuelekea katika mchezo. Kwanza kabisa Salim, shukrani sana kwa hii exclusive interview ambayo mmeweza kutupatia kwa muda huu kama ilivyo kawaida yetu Simba na Azam TV. Naam, ni mengi na wanasema hamna wakati mgumu kama wa maandalizi hasa wa mechi kubwa za kimataifa kama hii. Kwa hilo leo labda ingawa si mengi ambayo unaweza kuyazungumza, yale ya muhimu ambayo tunaweza tukayafahamu na wana Simba pamoja na watazamaji wa Azam TV mliofikia kuelekea katika mchezo huu.
Kiujumla kwanza ni washukuru Azam TV, kila siku wako na sisi na wamekuwa wakifanya kazi nzuri nasi. Kwa hiyo tunawashukuru na tunaamini Azam TV inafika mbali na inafikisha ujumbe kwa wapenzi na wanachama na wananchi kwa ujumla. Lakini nataka niwaambie tu sisi Simba tuko pamoja, tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunashinda mechi ya Jumamosi, na nataka niwahakikishie watu waje uwanjani waone football. Haya yaliyopita, waje waangalie mpira wa kimataifa. Mpira wa kimataifa na mpira wa ligi ni vitu vitu tofauti. Zile sarakasi za kukaa nyuma, za kugongana miguu, hautaziona Jumamosi. Simba ni timu ya mpira, sio timu ya sarakasi na timu ya mipango mipango. Kwa hiyo watu waje uwanjani kuja kushangilia timu yao, waone football, ladha football, na nakuhakikishia Hii mechi tunakwenda kushinda, haina shaka. Kwa maandalizi ambayo tumefanya, tumewaandaa wachezaji wetu vizuri, viongozi tuko vizuri, na sasa tunachoomba ni kimoja tu, wanachama na wapenzi. Kwanza watuombee dua, lakini la pili waje uwanjani kuhakikisha kwamba wanaishangilia timu yao. Timu yao inahitaji mshabiki kuhakikisha kwamba wanapata morali ya kucheza. Hiyo ndio kitu mimi naomba. Na mambo ya viingilio nafikiri watendaji tumeyazungumza kwamba viingilio tushushe ili kuhakikisha kwamba tunapata watu wengi. Nafikiri mtendaji mkuu ataitolea taarifa baadaye.
Lakini katika hili mmekuwa mkifanya vyema sana na inaaminika na michezo ya kimataifa ikitokea, yani hiyo huwa ni bahati mbaya mno kwa Simba kufungwa katika uwanja wa nyumbani. Rekodi ambayo Jwaneng Galaxy kidogo aliichafua inarudi katika trend yake.
Sitaki kusema hayo, lakini kuhakikishia kwamba kingi wa michezo ya kimataifa kwa nchi hii na ukanda huu wa Afrika Mashariki ni Simba. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie kwamba mechi ya Jumamosi tunakwenda kufanya yale ambayo tumeyazoea kuwapa wapenzi wetu.
Shukran sana chairman, najua bado mambo ni mengi sana na tutaendelea kupata taarifa tofauti kutoka kwako.
Na sasa hivi tunakwenda zetu kwenye mazoezi, kuangalia mazoezi. Tuko door to door na wachezaji wetu na timu yetu na viongozi wetu kuhakikisha kwamba tuko pamoja na tunashirikiana kwa pamoja na tunaiombea dua timu yetu. Muhimu ni mshikamano, umoja na tukae katika line moja kuhakikisha kwamba timu yetu inashinda. Hiyo ndio kitu ambacho nataka kuambia wana Simba. Otherwise tukutane pale nyumbani kwetu pale ambapo hatoki mtu.
Hayo ni maneno ambayo yameweza kuzungumzwa, lakini unaweza ukaona kile ambacho kimetuleta na kile ambacho mmeweza kukiangalia watazamaji wa Azam TV. Jua ni kali kweli kweli, na unaweza ukatweta kutokana nali. Lakini vile vile naweza tukamsikia CEO wa Simba. Tuliongea naye akiwa airport, akiwa anaelekea katika mechi za finali za AFCON pale nchini Cameroon. Lakini unajua yeye ndio mtendaji mkuu na kuna mambo mengi sana ambayo yamezungumzwa kuhusiana na hili. Sasa kwa upekee kabisa, hebu tumkaribishe tupate mawili matatu, maanake unaweza ukasema kwamba wanasema gender issue has to be balanced, na gender issue ningeondoka hapa hapa ingekuwa tabu. Barbara, habari ya saizi?
Mzuri, ujambo Patrick.
Salama kabisa. Sitaongea yale ambayo tuliongea mwishoni. Najua kwamba you're not happy with Salah kushindwa, na mimi nikwambia Mane atashinda, lakini kwa sasa labda lililo mbele letu na la msingi zaidi ni kuangalia uwakilishi wa Simba katika mechi hizi. Na nimesikia hapa nikiongea na mwenyekiti pamoja na Mohamed Dewji kwamba mnashusha kiingilio au mtapunguza kiingilio ili mashabiki wenu waweze kufaidi kutoka maeneo tofauti. Na lini pia mtaanza kuuza tiketi hapo?
Ticket tumeshaanza kuuza tangu jana, watu wanaweza kununua ticket kupitia mitandao na kwenye vituo walianza leo mchana na kesho wataendelea. Mimi ningependa washabiki wetu ufuatilie ukurasa zetu wa Instagram, Facebook na Twitter kupata zile vituo zaidi.
Labda kimsingi wewe ni mmoja wa watu ambao uko karibu pia na wachezaji, makocha wa timu pamoja na wote hao, na najua kwamba ripoti zako ndio za muhimu zaidi katika bodi ya Simba. Nini ambacho nakiona kuelekea mchezo huu, morali pamoja na maandalizi ya kocha kuelekea mchezo huu?
Morali iko juu, wachezaji wanataka hii mechi, wanajua ni kulinda heshima ya club, kulinda heshima zao kama wachezaji binafsi na pia kutafuta soko. Ukiangalia mashindano ya kimataifa msimu uliopita tulimuuza Luis Miquissone na tulimuuza Clatous Chama. So wanajua kwamba soko lao na future, kama unataka professional growth, ni kupitia mashindano ya kimataifa.
Na kwa wachezaji waandamizi, una wachezaji ambao wamecheza Champions League, maana najua kuna wengine wapya humo ndani, mawasiliano yao wanapeana moyo kivipi kutokana na experience ya Champions League?
Kikubwa, ukiwa na blended group of players, unaona kwamba mwingine ambao ni mzoefu zaidi ana motivate yule kijana, anamwambia mtu kama Pape, kama Sadio kwamba ukiingia kwenye mashindano ya kimataifa unapata A, B na C, D. Alafu unajua wana Google, wanafuatilia nini kinatokea, so wote wana ile hunger ya kupata kitu. Na msimu uliopita waliona wachezaji wawili waliuzwa, so unaona kwamba hey, hapa naweza kupata soko, hapa najibrand zaidi, naweza kupata deal zaidi. Leo kuna baadhi ya wachezaji hawajauzwa but wanapata partnership. Mwingine ana advertise Airtel, mwingine ana advertise kampuni ya security kupitia matokeo yazuri ya msimu uliopita. So wanaona soko sio tu kujiuza in terms of another team, pia kujiuza in terms of your personal brand. So inshallah tutafanikiwa. Naomba washabiki wetu wote ujitokeze kwa wingi. Kama unapenda klabu yako utakuja uwanjani Jumapili.
Tane. Asante Patrick.
Asante sana Barbara. CEO akimaliza namna hiyo, na sisi ambao tumetoka hapa sasa tukiwa tunaenda kufuatilia mazoezi ya timu ya Simba ndio tunahitimisha namna hiyo. Basi tutaweza kukutana tena baadaye kuweza kufahamu nini ambacho kinaendelea kimchezo zaidi katika timu ya Simba. Lakini kutoka hapa katika maskani camp villa hii ya Simba, mimi ni Patrick Nyembera, Azam TV.